Hello Tanzania, hello Dar es Salaam, hello kwa kila mpenda soka duniani. Bila shaka ni wazima wa afya. Katika dunia ya sasa iliyotawaliwa na idadi kubwa ya wapenda soka ama kabumbu kwa vijana wa sasa wanavyoita. Katika zama hizi mpira umetawaliwa na ufundi mwingi, sio tu ufungaji wa magoli, la hasha. Mpira unahitaji ufundi mkubwa mguuni, unahitaji udambu udambu mwingi ili uwe mtamu zaidi. Tukirejea hapa nyumbani, kuna mafundi wengi sana waliofanya mpira watii kile ambacho wao walikuwa wanataka. Alikuwepo Ramadhani Singano Messi, lakini kapotea kwa sasa. Na hapa ndo inakuja ile kauli ya form is temporary but class is permanent. Wapo waliowika sana kwenye soka hili la Bongo, lakini baada ya muda wakazima. Lakini Simba Sports Club chini ya mwenyekiti wake wa kamati ya usajili kipindi hicho marehemu Hans Poppe walitembelea mitaa ya Ndola kule nchini Zambia kutafuta nani atafaa katika kipindi cha mabadiliko ya Simba. Bila shaka bwana Hans Poppe kongole kwake, jicho likamuona fundi kutoka Zesco United ya kule Zambia akiwa mtaani tu anakula maisha. Yule fundi ambaye alifanikisha Zesco kupiga hatua kubwa klabu bingwa Afrika. Fundi ambaye ni captain msaidizi pale Chipolopolo ya Zambia yenye nyota kibao, na fundi huyo alijulikana kwa jina la Clatous Chota Chama, ama watangazaji wa Tanzania akina Baraka Mpenja na akina Ashim Hibwe hupenda kumuita Triple C. Ufundi wa Chama sio wa kubezwa, hakika ni fundi haswa. Akaletwa mitaa ya Msimbazi pale Kariakoo, na ukweli ni kuwa alifanya makubwa sana sana. Chama ndio mfungaji wa lile goli sukari sana dhidi ya Nkana Real Devils ya kule Zambia, kufanya watoto wa kizazi cha miaka 2000 wakiona Simba ikielekea hatua za makundi klabu bingwa. Lakini pia Chama ndiye yule aliyefunga bao muhimu sana dhidi ya AS Vita Club kutoka kule Kinshasa, Congo, na kuipeleka Simba hatua robo fainali klabu bingwa. Lakini akaendelea kufanya makubwa hadi kuwa mchezaji bora wa ligi kuu ya Tanzania bara, yaani MVP. Hakika nyota yake ikang'aa na kiasi kwamba kuhitajika na klabu kubwa kama RS Berkane ya kule Morocco. Lakini mwamba wa Lusaka alipoenda kule Morocco mambo hayakuwa mambo. Naweza nikasema kuwa mambo hayakuwa mazuri kwake, licha ya kuonyesha juhudi, lakini aliishia kusugua bench. Mechi nyingi sana hakuwa chaguo la kwanza la kocha Ibenge, na ikafika hatua ya kuomba kuvunja mkataba na Simba. Baada ya kusikia hivyo, basi haraka sana ikaenda kwa Chama na kuongea naye kuhusu kurejea Msimbazi. Bila shaka kuna nafasi yake ambayo hadi leo bado hajapatikana kuiziba ipasavyo, na Chama hakuwa na shaka kwa hilo. Hatimaye karejea tena kwenye ile kambi iliyofanya makubwa sana akiwa na uzi mwekundu na mweupe. Welcome home Clatous Chota Chama. Welcome Tanzania again. Welcome Benjamin Mkapa Stadium. Welcome in the land of Amos Makala, Dar es Salaam. Always form is temporary,